Ni mpatie mtoto kitabu. Usimpatie mtoto kitabu. Mpatie mtoto kitabu. Usimpatie mtoto kitabu.
Mama, leo siondoki mpaka umenipa ukweli. Nimechoka mateso. Nataka ukweli mama.
Mwanangu, ninacho kitabu cheusi.
Mama, shikamoo. Naona uko kwenye usafi. Sasa mama, mimi niko juu juu. Naomba tuongee ili nikajue namna gani naweza nikapata kazi nyingine. Sijui nimefukuzwa kazi. Jana nishindwa kuja. Njoo tuzungumze mama basi.
Sawa.
Mama,
Niambie mwanangu.
nilikuta taarifa kwamba umekuja nyumbani kama ulivyotuahidi, ila sikuwepo kwa bahati mbaya. Na nilishindwa kuja kwa siku ya jana, nilichelewa. Nimeitika wito wako kwa sasa.
Ni kweli mwanangu, nilikuja jana kwako na nilikuja kukwambia kwamba niko tayari kushirikiana na wewe kukitafuta hicho kitabu cheusi, maana lisemwalo lipo na kama halipo linakuja. Wewe nenda tu, mimi nitakuja huko kwako jioni.
Nitashukuru sana mama. Sawa, mimi naenda.
Sawa.
Mama Jo. Vipi? Shida nini?
Afadhali shoga yangu kibanio nimekuona. Shoga yangu huu mguu ulikuwa kwako mpaka kwenu bado tumekutana.
Mimi huyu?
Kuna mwingine hapa naongea naye zaidi ya wewe. Ni wewe shoga yangu. Ehe, shoga yangu. Kichofanya wewe uende kwa Naina, uende ukampe yangu yote ya ndani. Ukaona siri zangu mimi ndizo za kula kumwambia Naina, za kwako wewe ukaenda zolooni. Kweli nimeamini. Na siku zote siutaki ushoga ya kisamvu kutia ndimu. Shoga yangu unanidharau na unaona mimi mwenda azimu. Sasa tena leo nakuchamba leo utanikoma wewe. Wakuniambia mimi nalinga? Kuniambia mimi nalinga wewe?
Sikiza nikwambie, ungetaka kuyajua hayo ungekuja kistaarabu na ungeniuliza ningekujibu kistaarabu. Sio unakuja unapiga piga makelele tu. Huyo Naina kama kuna alivyokuambia hivyo, kaka naye vizuri akuambia na mengine hajakuambia. Hayo alokuambia madogo atakwambia na mengine. Ungeniuliza kitaratibu mbona ningekuelewesha? Unakuja unapiga makelele ili iweje?
Taratibu.
Nini? Nini?
Sio nalopoka. Shogangu kibanio unanijua vizuri na unanijua eka zangu shoga yangu. Nikianzisha mpwimbwi hapa mpaka Marekani wananishika na nikamati. Sipandi ndege wala pikipiki, napanda ungo. Sasa jichanganye kibanio. Mimi sio mtu poa. Mimi sio mtu mzuri. Hapo umeakanyaga shoga yangu. Ushoga ya kisamvu kutia ndimu ndio siutaki kabisa, na mchezo kunidharau kama ndaadhimu mwisho na mwanzo. Na kwa taarifa yako mwaka huu umeanzisha bifu. Kamwambie mengine naye na asiyoyajua. Kazi unayo nyangumi wewe. Nyompu.
Maneno kibao nijua utanigusa.
Unacheza kwao, ungenigusa nikuoneshe kazi. Mbwa wewe.
Wewe mwanafunzi, toa uchimvi kwenye nyumba yangu. Nakwambia toa uchimvi kwenye nyumba yangu. Kwa nini unajiliza? Wewe umeona kuchukua roho zetu umeshindwa. Sasa unaletea uchimvi. Kwamba utuue katika hali ya uchimvi, si ndio? Acha kujiliza nakwambia. Wewe. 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 Sikiliza nikwambie. Najua ulitupa siku 5. Na leo ni siku ya 4. Kesho ndio siku ya mwisho. Kwa nini unaletea vitimbi kabla ya siku 5 ulizonipa hazijatimia? Niambie kinachokufanya ulie hapa nyumbani kwangu ni nini?
BabaJoan.
Naam.
Mimi kuna pepo huwa linaniingia. Na likiingia huwaga linafanya linavyotaka. Muda mwingine linaniondoa hadi nyumbani. Samahani kwa sababu yote yanayokutokea sio mimi, ni hilo pepo ndo linafanya yote hayo. Nimekaa nimekumbuka nyumbani, nimepokumbuka kwetu ni Tabata. Ukinifikisha tu pale sokoni basi nitafika mpaka nyumbani.
Kwa unayozungumza yana ukweli ndani yake, si ndio?
Siwezi kukudanganya, nakwambia ukweli BabaJoan.
Okay. Nitaongea na mke wangu kwamba yote uliyofanya sio kwa makusudio yako. Hukupenda kumuua mjuni wala hukupenda kumuua mtabiri. Haya matatizo nayafahamu, huwa yanatokea kwa kila mtu. Usijali eh? Nitakusaidia. Tajaribu kuongea na dada yako. Tutatafuta namna ya kukusaidia. Mambo ya mapepo huwa wanatokea wengi tu. Tutatafuta mtaalamu ataliondoa hilo pepo kwenye mwili wako. Hivi mke wangu atakuwa ameenda wapi? Mbona sio kawaida yake kutoka masaa yote matatu hajafika? Akinikuta nimelewa basi tunalewaga na energy.
Sijui mume wangu hata amerudi nyumbani. Mama ogopa hata kurudi jamani. Labda Ngoja tu niende hivyo, mimi hata sielewi.
Bora ulivyokuja mke wangu. Mbona unakuwa umechoka choka? Mbona unakuwa umechoka choka?
Afadhali hata nimekukuta batoto. Maana hapa nisingekukuta hapa hata nisingekaa mume wangu.
Mimi nimekaa masaa 3 hapa. Sikuoni. Tokea nimetoka huko. Ulikuwa haupo. Ulikuwa wapi?
Kichoni kuta leo huku nyuma. Yaani huwezi amini, yani kwa macho yangu nimeshuhudia, naona mara visketi vinarukaruka, mara naona kama visheti vya shule. Nilitimua mbio nikasema hapa sije nikafa. Mwisho wa siku lile sketi na kufunika kichwani, punzi una umededi umenikosa. Nikasema hapa mimi hapa kaliki. Kwa hiyo nisingekukuta hapa, ningeondoka.
Ah, kwani shida ni nini hasa? Ulichokiona kitu gani?
Mpaka sasa hivi imani sina.
Yaani ulichokiona kitu gani ndio uniambie?
Baba Kachuda si ule mwanafunzi. Yaani ile natoka ndani nageuka tap. Naona mwanafunzi. Si unaelewa? Yaani dakika sefuta na naona visketi vinarukaruka. Nilikimbia.
Sikiliza nikwambie mke wangu. Iko hivi. Huyu mwanafunzi nimemkuta hapa akiwa analia. Na baada ya kumsogelea kwa jazba akaniambia kwamba kumbukumbu zake zimeanza kurejea. Ina maana kwamba yeye kuna pepo ambao huwaga linamvaa katika mwili wake. Na baada ya hilo pepo kumvaa, ndipo lile pepo linamuamulisha chochote linalotaka afanye. Na ananiambia hizi siku zote 10 yuko hapa kwetu mpaka kutufanyia mauzauza, mpaka kumuua sijui mtabili, sijui kumuua nani huyo rafiki yangu kipenzi mjuni. Ni hilo pepo ndo linamfanyisha yote hayo. Na baada ya hilo pepo kumtoka, akili zake zimerejea. Wallahi huwezi kuamini. Nimemkuta analia hapa akanielezea, BabaJoan, naomba unisaidie. Kumbukumbu zinanituma kwetu ni Tabata. Endapo utanitoa hapa na kunifikisha Tabata sokoni, mimi nitapakumbuka nyumbani na nitakushukuru sana. Kwa sababu haya mambo ya mapepo huaga tunayaona. Hata mama nani pale, mama cha usiku, unajua kabisa alikuwa na pepo likimuingilia tu anatafuta mwanaume wanalala. Nani sikiza baba nani yule pale, ile pepo ilikuwa inamsumbua. Nani tu anaenda kwa wanawake za watu. Au mapepo yapo mke wangu, huyu mtoto ni pepo hilo. Kwa hiyo tufanye juu chini tumpeleke huko Tabata.
Acha kumwamini wewe mwanafunzi mume wangu. Yaani ashakuaminisha kabisa umemwamini. Usimwamini hata kidogo. Yaani kwa haya tu niliyoyaona sio kweli. Mimi sina imani naye na simwamini na sitaki kusikia hizo habari. Yaani unakaa kabisa anakusimulia vitu vya ajabu ajabu unakubali anakudanganya. Huoni kama ni muongo huyo? Kile kimwanafunzi sio kizuri. Kwanza mimi kiufupi tu nishachoka hii nyumba jamani mume wangu. Hii nyumba imekuwa kama jehanamu. Hii nyumba imekaa ya mizimu mizimu mume wangu, mimi sitaki sasa hivi naogopa. Mimi nimechoka kabisa. Wewe endelea kumwamini ila mimi simwamini.
Kwa hiyo ina maana ni ujanja. Hebu muite kwanza. Si alikuwa hapo nje?
Mimi simepita hapo hapo. Mimi sijamuona.
Hapo nyuma hujamuona?
Mimi sijamuona. Na nimetoka huko kote nimefika mpaka nimekaa hapa. Mimi sijamuona. Hivi unafikiri mume wangu kwa akili zangu ningemuona ningekuja hapa? Nisingekaa, maana najua tu ako kanakuja kunitisha. Kako hivi hivi. Ukuwepo. Yaani Mungu na malaika ndo mashahidi kichoni kuta hapa mume wangu. Na kingekukuta wewe, sidhani kama hata ungesikiliza habari zake za kuambia oh, napakumbuka nyumbani, sio kwetu Tabata. Subutu. Tabata umepatikana mume wangu.
Au katakuwa kameenda kule juu kununua bagia.
Sijui.
Basi anyway.
Odi.
Karibu.
Asante za size dada.
Salama za kwako.
Safi. Unanikumbuka?
Ah. Nishakumbuka. Wewe si ndio yule binti uliniletea kitambaa cha mume wangu?
Ndio.
Hii jamani, mume wangu nayo sasa unaona? Ile siku hapo unaondoka na maharaka haraka yako nakwambia basi nyoosha hata nguo hizi pasi utaki. Unafika huko mbona umedondosha kitambaa. Kasichana katu kasamaria mwema kakaniletea. Lakini hela hata kasingeleta ila kitambaa kameleta wenyewe kiumakini kabisa jamani, karibu.
Asante.
Nilikuwa napita hapo.
Ndio napita.
Nilikuwa na shida tu ya maji ya kunywa.
Maji tu. Maji hamna. Hamna nani, labda hata nikupe nani kidogo. Muogo unatafunaga?
Hapana.
Ah.
Mimi nakaa hapo mbele, hapo mbele.
Unakaa hapo mbele? Hapana jina.
Ni mtaa wa pili 400 juzi.
Ah, mtaa pili. Basi sawa. Mmangu je nikachukulia kitambaa nimpe. Nisahau kabisa kumpa, sikumpa. Alafu nyie dada mstaarabu huyu. Mmangu kitambaa kaleta, lakini hela asingeleta huyu. Kitambaa chako mmangu tukidondosha ndio hichi hapa. Ila usitegemee siku nyingine ukidondosha, shika. Usitegemee siku nyingine ukidondosha mtu atakuwa eti atokota ataleta mpaka hapa nyumbani. Wasamaria wema kama hawa 10 kwa mmoja. Ila ungekuwa umedondosha hela, angeenda nazo nyumbani kwenye hela, mwaminifu mdogo. Asante shoga yangu eh.
Aya, asante. Kwaheri.
Haya, nimekupenda bure.
Aya.
Ila kaa mbali na mume wangu eti.
Sawa, sijali.
Hamna taabu. Mume wangu wewe makini, sawa?
Nataka uniambie katika kina kike chako kilichokuwasha kitu gani mpaka uende kwa mama Joan kwenda kumwambia maneno nilokuambia? Kitu gani? Wakati nakwambia nilikutuma kwamba nakupa hizi habari uende kwa mama Joan ukamwambie. Nilikutuma? Naongea na wewe sio unakaa kimya. Mtoto wa kike ukipewa jambo uwe na kifua. Mtoto wa kike ukiambiwa jambo uwe na utathmini kichwani kwako mpaka kwenye kifua. Wewe umetoka bwi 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 mpaka kule. Haya ndio nilikuambia. Ushaenda kumwambia mama Joan, kanifanya nini? Kanipiga? Kanibomoa? Kanifanya kitu gani? Naongea na wewe sio unaniangalia kama sanamu. Ulivyoenda kuongea ulikuwa unategemea nini? Kwamba nitakaa kimya nikisikia. Wewe mtoto wa kike ukiambiwa kati ukae nacho kimya. Sio umeambiwa kitu unakibeba ili iweje? Unataka unigombanishe naye? Uongee naye wewe? Haya, ongea naye sasa wewe. Mimi siongee naye. Kanichiamba, kanizalilisha barabarani. Wewe umefurahi? Nakuuliza wewe, umefurahi?
Sasa shoga yangu Kibanio, unakaa gani kama mimi ndo nilienda kumwambia mama Joan hayo maneno? Kama kuna shoga mwingine kaenda kumwambia hayo maneno au ni mimi tu uliniambia?
Uliyemwambia ndo aloniambia. Wewe ulimwambia na?
Unakaa gani kama nimemwambia?
Wewe nilichokuambia chote ndo yule kaniambia. Lazima nimjue aliyesema ni nani, na yeye mwenyewe kakutaja kama wewe ndo umesema. Ina maana kakusingizia hakujui. Na aliyoongea ukweli yote nilokuambia wewe yote hujabakisha bibi wewe umelipeleka kama lilivyo, hujabakisha popote.
Mimi mama Joan simfahamu wala sijawahi kwenda kwake. Na nyumbani kwake mimi penyewe sipafahamu. Au na yako mengine shoga yangu. Maana umekuja tu kwangu hapo unaanza kunitusi bila sababu.
Kipi kilichokufanya ukamwambie mguu wangu huu umekuja kwa sababu hiyo tu? Kipi kilikufanya umwambie?
Haki ya Mungu shoga yangu Kibanio, sijaongea neno lolote lile, Mwenyezi Mungu shahidi.
Uongo, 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 uongo. Nisikilize. Nikipata uhakika wa hili jambo utakuja kunijua kama mimi Kibanio au Kibamia. Nataka nikukomeshe mtaa wote huu wanijue vizuri. Mbwa mkubwa muangalie nyoko.
Unanichanganya, nimeshakwambia unanichanganya mimi.
Sasa nakuchanganya nini?
Ah.
Eh? Hakuna hapa tunachanganya wala.
Sasa unafikiri nafanyaje sasa mke wangu? Mbona tuelewani? Mbona tuelewani?
Atolani. Hivi unafikiri mwanangu sisi tunafanyaje? Hapa kula lazima, kuoga yali. Hivi mwanangu mwenyewe fikiria, mkaa hamna, gesi hamna, maharage hamna, mchele umeisha. Usivyoenda kutafuta kazi, tutakula nini? Tutakula mawe. Hapa mwanangu katafute kazi tupate kula. Mimi maisha siyawezi. Wewe kazi ya kuhangaikia tu mwanafunzi, mwanafunzi kitabu. Ya, kitabu kinyewe unacho. Kitabu unacho?
Sikiliza mama Kanchuda nikwambie. Hivi nyie wanawake mna nini? Wanawake mmeumbwaje lakini? Enyewe sitaki kukufananisha na wanawake wengine. Wewe ni mwanamke wangu mimi. Hivi mke wangu, hata kama gesi imeisha, Mkaa umeisha, mchele, sijui maharage. Hizi sio ngonjera. Haya ni maisha. Kumbuka yule mwanafunzi alitupa siku 5 na leo imebaki siku moja. Kwa nini usiende kukopa maharage, mchele kwa Mangi? And then mimi baada ya kumaliza hii kesho tujue kwamba hatima yetu ni ipi. Mwanafunzi alitupa siku 5, imebaki siku moja. Na hii siku moja ikiisha hatujui hatima yetu. Tunakufa au tunaendelea kuishi. Amekuja amesema kumbukumbu zimerejea. Na hapa nilipo sijui kama je ameenda huko Tabata alikoniambia au la, sijajua. Maana tokea umefika sijamuona. Na tokea ameniambia kwamba kumbukumbu zimemrejea, sijamuona. Tulikuwa tumekaa naye hapo ulipokuja sijamuona mpaka sasa hivi. Kwa hiyo cha msingi mke wangu, punguza jazba. Fanya hivi, nenda kwa Mangi, kopa hivi vitu, leo iishe, tuone kesho mwanafunzi atatua au tutaendelea kuishi. So unanilaumu mke wangu kwa nini? Which is which? Oh.
Sasa wewe ukatafute kazi ili tule. Kwa mimi nikae na njaa nife na njaa. Na ndio maana nguo zako zile za TANESCO nimezichoma moto. Maana unanitia gundu, nimeona jau nimezitia moto. Nimechoka maisha haya. Kama vipi niondoke kwetu? Mi baba napenda kula masaa 24. Napenda kula kuliko kufa. Mwenzo naogopa kufa hatari, ila kula napenda. Kula lazima kuoga yali. Fanya mpango baba, katafute kazi. Nile. La sivyo yatakushinda, nitarudi kwetu.
Sasa mke wangu, kama nguo za TANESCO umechoma moto, je, nikipata kazi huko huko TANESCO nitaendaje? Wewe unafikiri wanagawa na nguo kule? Sikiliza. Anyway, acha mimi niende kutafuta kazi. Tutaonana baadaye.
Mwanangu subiri kwanza bwana. Mimi saa ingine maana kuaga mkali bwana, usiondoke kiivo.
Ah, si umeniambia kwamba mimi nikatafute kazi? Niache. Niache.
Unaona wengine wanakuwa na panic, tunaongea vitu vya ukweli. Sasa unakaa nyumbani tutakula nini? Tutakula mawe sasa. Si bora tukatafute kazi ili tule. Tukiongea wao wanawake hawana uvumilivu, uvumilivu kwenye njaa, wewe kuweza.
Mambo kaka.
Safi kwema.
Kwema. Mbona unavuja jasho na kitambaa unacho kujifuta ujifuti?
Ah, niko mbali sana dadangu. Nina mawazo mengi sana.
Unaonekana una mawazo sana.
Ni kweli dada yangu, nina matatizo mengi. Na ndio maana umenikuta katika mazingira haya nikiwa nawaza nini nifanye ili niondokane na situation hii.
Pole.
Asante. Lakini kama sijasahau, ni mara ya tatu tunaonana. Tulikutana kwa mara ya kwanza uliponisaidia nimedondoka chini. Mara ya pili kama tulipigana kiposhi, na hii ni mara ya tatu. Sijajua nini kinaendelea kati yangu mimi na wewe.
Ni kweli. Ila tunakutana hivi kwa sababu unaonekana una matatizo sana. Na matatizo yako ni makubwa mno. Kuna kitu unacho na kuna mtu anakifuatilia. Tena sio mtu mzuri hata kidogo. Yule mwanafunzi uliyemsaidia ndiye anataka iko kitu. Na iko kitu ni kitabu cheusi. Sasa basi, kama unataka uwe huru na maisha yako yaende vizuri, usimpatie iko kitabu cheusi yule mwanafunzi, bali unabidi unipatie mimi.
Ulichokizungumza ni kweli, mwanafunzi ndo ananisumbua. Na umeyajuaje haya? Kwani wewe na mwanafunzi mnafahamiana?
Haina haja ya kufahamu mimi ni nani kwake, ila fanya nilichokwambia.
Okay. Sikia dada yangu nikwambie. Laiti kama ningekuwa nacho hicho kitabu ningeshampa mapema ili niepukane na matatizo haya. Lakini hicho kitabu mimi sina. Na kama unakitaka wewe ili niepukane na matatizo hayo, inawezekana. Kama umeweza kujua kwamba mwanafunzi ndo ananisumbua, basi wewe pia unaweza kujua hicho kitabu kiko wapi. Nashukuru sana. Kwa heri.
Sikiliza Zujat, nikwambie, kama tukisema kila mtu afanye kazi kivyake ya kutafuta iko kitabu, hatutoboi. Hivyo basi, kama wewe ulisema ulimfata zaidi ya mara 10 na akakwambia hana kitabu, na mimi nilimpeleleza kwa upelelezi wangu mwenyewe na akasema hana kitabu, inabidi tuunganishe nguvu zetu ili tukipate kitabu cheusi. Na kama utakaidi, haina budi turudi kwa mkuu ili atupangie majukumu upya mwenyewe.
Hatuna haja ya kwenda kwa mkuu akatupangie majukumu mapya, kwa sababu kazi yetu ni moja. Basi nipo tayari kushirikiana na wewe.
Safi. Sasa tutaanza mipango yetu hivi karibuni,
Sawa, niambie nini tufanye.
au twende sasa hivi tukamtafute.
Basi sawa, twende zetu.
Umeatimba BabaJoan, unajifanya huna kitabu. Sasa tumechoshwa na maigizo yako.
Sikiliza BabaJoan, hatuna muda wa kupoteza. Kamsalimia Israeli.